Hapo hapo tunaendelea. Wapendwa katika Bwana, tunaendelea na injili yetu ambayo ni injili ya nafsi. Wapendwa, tunaendelea na injili yetu au semina ya vijana inayoitwa nafsi iliyomilikiwa au kutekwa au kuibiwa 2025. Ni wakati wa kutambua nafsi ni nini, ni wakati wa kurejesha nafsi, lakini ni wakati wa kuilinda. Nifuatilie vizuri utakuja kuelewa. Tulipoishia tunaishia nyoka anamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mwendelezo kasema hivi, kwa maana Mungu anajua ya kuwa mkila mti huo mtakuwa kama yeye. Mwanamke alichokifanya alikula. Kwa maana yake kuna rafiki ambao ni adui anaingia katika maisha yako. Anaanza kwanza na faida. Anakuletea faida na kuonyesha kwamba okay, ukifanya hiki kitu unatoka. Ukifanya hiki kitu mwanangu unafika mbali. Na wengi wamefanya hivyo lakini hawakuweza kufika popote. Walifanya kwa kuamini marafiki walionao, lakini mwisho wa siku kilichotokea ni kuharibiwa au kuondokewa hata ile neema waliokuwa nayo. Kwa kuwa makini na faida. Faida zinaweza zikaja kwa shida au kwa kufaidika zaidi. Nitakuonyesha vyote Biblia imeeleza. Kwa maana hiyo hapo tunaenda tunakagua nafsi, chanzo cha kuibiwa. Namba 2 tutaenda Efeso sura ya 3 ule mstari wa 16. Efeso 3:16. Efeso 3:16. Efeso 3:16. Efeso 13 inasema awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Amen. Ninachozungumza nacho, nazungumza na roho yako wa ndani. Sizungumzi na huo mwili ambao ukiukata hivyo unatoka damu. Nazungumza na mwili wa ndani. Mungu anasema katika kitabu cha Efeso kwamba awajalie kwa kadiri ya utajiri. Awajalie kwa kadiri ya utajiri. Kwa nini nazungumzwa utajiri? Hapa linalengwa roho, kwa sababu roho ndio inamiliki utajiri wa utukufu wake. Wa utukufu wake, maana yake ukiwa tajiri kuna utukufu wake ndani yake. Kufanywa imara kwa nguvu, yani Mungu anafanya imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Utu wa ndani ndio najaribu kuzungumza nao, ewe mpendwa, wewe unayenisikiliza. Amkini unaona mambo yako hayaendi, unaona vitu vyako vinamwagika hovyo hovyo, unadaiwa kila kona, umekuwa ni mtu wa kulia na kujuta. Tatizo sio hivyo kujuta, tatizo sio madeni unayodaiwa, tatizo ni utu wako wa ndani unamilikiwa na adui. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya kwenda kukufundisha utu wako wa ndani, halafu kisha ujinyofoe kwenye hayo matatizo, halafu kisha ujirinde ili usianguke tena kwenye matatizo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunatoka tena hapo tunakwenda kuona kifungu kingine cha nafsi imebeba nini. Leo tunatazama vitu vya nafsini tu, tunaongea na Roho Mtakatifu, hatuzungumuzi vitu vya bla bla, tunazungumza na Roho Mtakatifu. Nafsi imebeba nini? Nafsi imebeba mambo matano. Nafsi imebeba hakiri, imebeba hakiri. Tunaanza na hakiri Kutoka 7:11. Kutoka 7:11. Kutoka 7:11. Kutoka 7:11 inazungumzaje? Kutoka 7:11 inazungumza hivi: ndipo Farao naye akawaita wenye akili. Bwana pewa sifa. Wanaoitwa ni watu wenye akili. Haitwi tu mtu kwa sababu mtu anaitwa mtu mwenye akili. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao. Mimi nazungumzia hapo. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili. Bwana pewe sifa. Mwenye akili ana kibali cha kuitwa kwa sababu ana mchango. Hata hapo kanisani, kwenye kanisa lako uliposimama, Hauinuki kwa sababu akili yako yamkini hujaitazama vizuri. Nafsi imetekwa, akili imebweteka. Kwa hiyo ni ngumu kujikuta unapanda viwango. Bwana pewe sifa. Hiyo ni akili namba moja miongoni mwa vitu ambavyo nafsi imebeba. Nafsi imebeba akili. Nafsi imebeba akili. Nafsi imebeba maamuzi. Namba mbili, nafsi imebeba maamuzi. Tunakwenda Kutoka 35 mstari wa 31. Kutoka hiyo hiyo 35, 35 41. 35 31. Panasemaje? Panasema hivi: naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Bwana pewe sifa. Naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Wewe unaweza ukafanya kazi yoyote na ukawini. Unaweza ukawa mwimbaji, unaweza ukawa mpiga kinanda, unaweza ukauza vitu vyote, yani stadi zozote unaweza ukafanya na ukawini. Hauwini kwa sababu nafsi imebebwa. Tutaendelea. Naitwa Twame Maso. Tumeishia Kutoka 35 kifungu cha 31. Nenda kasome na we pia, lakini endelea kufuatilia mahubiri haya, kisha tuone Mungu atakachotujalia. Nazungumza na roho wa ndani. Tunataka kung'oa nafsi zilizotekwa na zilizobweteka. Naongea na vijana waliopo makanisani. Kama unahitaji kufanikiwa, kuinuka, usipitwe na semina hii. Hakika utakuja kumshukuru Mungu kwa hii semina aliyoamua kuniwekea ndani yangu ili niwafikishie, na Mungu awabariki sana.